Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana Hassan Mwakinyo amechukizwa na matokeo aliyoweza kuyapata Twaha Kiduku pambano lake pale Mwanza dhidi ya bondia Asemahle Wellem kutoka Afrika ya Kusini, lakini pia amechukizwa na matokeo ambayo aliweza kuyapata Karim Mandonga Mtukazi dhidi ya bondia kutoka Uganda yule Moses Golola. Kwenye yale matokeo Hassan Mwakinyo, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuandika ujumbe ambao unaashiria wazi kwamba yale matokeo kwa kupoteza Twaha Kiduku, lakini pia kupoteza kwa Karim Mandonga Mtukazi kumemkasirisha sana, na ameweza kusikitika huku akionyesha wazi kwamba huenda mabondia hawa wanaweza wakaharibu taswira ya taifa la Tanzania hasa kwenye mchezo wa masumbwi, baada ya yeye kuandika ujumbe ambao unaashiria wazi kwamba kile kitendo na yale matokeo ambayo yaliweza kujitokeza kule, kwa kweli kwa upande wake hajayabariki hata kidogo. Kupitia Twitter yake ameweza kuandika ujumbe, anasema: wakati mimi napambania kuleta heshima nchini, kuna hawa kazi yao ni kushusha heshima ya nchi. Bondia, kama unajua uwezo wako ni mdogo, basi punguza kelele. Alafu akaandika usiku mwema, akaweka emoji ya kucheka na akamalizia akasema huku Cuba ni usiku saizi. Akawa ameweza kuandika ujumbe huo, na picha ambayo ameweza kuambatanisha pale, ameweka picha ya Karim Mandonga Mtukazi akiwa anajitetea na waandishi wa habari baada ya pambano kuisha, huku akiwa amecholea mzunguko kwenye sehemu ya jicho la Karim Mandonga Mtukazi livimba kidogo kutokana na lile pambano, lakini akawa ameweka upande wa kushoto picha ya Twaha Kasim Kiduku akiwa ameenda chini baada ya kuweza kumkosa Wellem kwenye moja kati ya konde ambayo aliweza kuirusha. Nadhani hii ni ile timing ambayo aliifanya raundi ya tatu. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo hajafurahishwa hata kidogo inaonekana na matokeo haya, ndio maana ameweza kuandika hiki kitu akawa amehusisha na nchi, kwa sababu mapambano yale yalikuwa mapambano ya kimataifa na tukawa tumemshuhudia bondia Asemahle Wellem kutoka Afrika ya Kusini na kuja kucheza na taifa la Tanzania na bondia Twaha Kiduku, kwa sababu hayo yalikuwa mataifa mawili sasa anakutana. Lakini tukawa tumemwona Karim Mandonga Mtukazi, yeye alikuwa anapata nafasi ya kuweza kucheza na bondia kutoka Uganda, pia ni mataifa mawili. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo alitegemea, kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwa mujibu wa tweet yake, hata matokeo pia yangekuwa mazuri, lakini anasema anashangazwa kuona matokeo kama yale, na akatoa ushauri hapa, anasema kwamba kama ukiona uwezo wako mdogo basi upunguze kelele, maneno yasiwe mengi. Kwa hiyo watu wakawa wameshuka kwenye comment wakasema kwamba unamchokoza Mandonga Mtukazi, lakini wengine wakawa wamefika mbali wakitaka kuona pambano lake hili ambalo linakuja la kuwania ubingwa wa dunia kama atafanya nini kuelekea kwenye hili pambano. Lakini wengine wakawa wamemsupport, wakawa wanasema bwana, kweli wewe ni champion number 1, wewe ni icon wa taifa la Tanzania, kama hawakupi heshima yako mimi nitakupa kama champion wa nchi. Moja kati ya comment ambayo aliweza kuandika Pasco kupitia kule tweet kwenye kile ambacho aliweza kukiandika Hassan Mwakinyo. Sasa wengi wakawa wametoa maoni mengi, lakini kuna mwingine akaja kumchokoza akasema kwamba kuna bondia viatu vilimbana ili kuleta heshima ya nchi. Sasa huyu akawa amemkumbusha Hassan Mwakinyo tukio lake la pambano ambalo alifanya mwaka 2022, lile ambalo aliweza kucheza katika nchi ya Uingereza kwenye mji wa Liverpool, na pale aliweza kukutana na bondia ambaye anafahamika kwa jina Liam Smith. Pambano lile Hassan Mwakinyo aliweza kupoteza kwa kupigwa technical knockout. Nalo ni pambano ambalo liliimbwa sana kwa mwaka 2022, na ndio pambano pekee ambalo Hassan Mwakinyo alipata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni. Alicheza na bondia Liam Smith, yeye alipoteza. Kwa hiyo sasa watu wamemkumbusha, wakamwambia kuna bondia viatu vilimbana wakati akiipa heshima nchi. Kwa hiyo watu wakawa wamekumbusha lile tukio. Of course lile tukio la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Liam Smith ndio ambalo liweza kuweka doa kwenye rekodi baada ya kupoteza mapambano mawili tangu mwaka 2017 alipopoteza pambano lake la pili pale Moscow kwenye kuwania ubingwa wa WBC. Pambano la Liam Smith lilikuwa pambano la tatu kwa Hassan Mwakinyo kupoteza, na anakuwa bondia ambaye amepata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni kwenye jumla mapambano 24 akishinda 21 na kupoteza matatu. Kwenye haya matatu ambayo alipoteza, rekodi pia inamuonyesha Shabani Kaoneka kama ni moja kati ya watu ambao waliweza kumwini Hassan Mwakinyo mwaka 2016, ikiwa mwaka mmoja baada ya kuingia kwenye ngumi za kulipwa mwaka 2015. Mwaka 2016 pambano lake la kwanza alikutana na Shabani Kaoneka, pambano ambalo lilipigwa National Indoor Stadium pale Dar es Salaam. Pambano hili aliweza kupoteza kwa kupigwa KO, wakati huo akiwa anawania Mkanda wa PST. Kwa hiyo Shabani Kaoneka aliweza kumtwanga Hassan Mwakinyo mwaka 2016. Baada ya hapo pambano lake la pili alikuja kupoteza pale Moscow, pambano ambalo alipata nafasi ya kupanda ulingoni mwaka 2017, ilikuwa Desemba 2 dhidi ya bondia Lendrash Akopian, pambano ambalo aliweza kupoteza kwa ushindi wa point. Hapa alikuwa anawania ubingwa wa WBC. Baada ya hapo ndo akaja kupoteza mwaka 2022 dhidi ya bondia Liam Smith, pambano ambalo lilipigwa Uingereza pale katika ukumbi wa Echo jijini Liverpool. Kwa hiyo ni pambano la tatu kupoteza. Hassan Mwakinyo kwa mwaka 2023 amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja lile ambalo lilipigwa makao makuu ya nchi pale Dodoma, pambano ambalo alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Mardoche Kovesa Katembo, bondia huyu kutoka DR Congo, na pambano hili Hassan Mwakinyo aliweza kushinda kwa ushindi. Kwa upande wake aliweza kutambulisha kwa mwaka huu kwamba ana mapambano matatu mbele, na pambano ambalo tunalisubiria kwa hamu ni hili ambalo la mwezi huu wa 8, alisema kwamba atakuwa anawania mkanda wa WBO. Kwa hiyo sisi tunasubiri kuona mwezi wa 8 tarehe ngapi, atapangwa na bondia yupi, atapanda ulingoni katika ardhi ya Tanzania. Na akasema kwamba pambano hili litakuwa na ugeni mkubwa kwa sababu rais wa World Boxing Organization, yani rais wa WBO, atakuwepo nchini kushuhudia pambano hili. Kwa hiyo sisi tunamsubiri. Watu wanajiuliza baada ya yeye kusema kwamba Twaha Kiduku ameweza kuifedhesha nchi baada ya kupigwa na yule bondia kutoka Afrika Kusini, lakini pia Karim Mandonga Mtukazi kupoteza pambano hili dhidi ya bondia yule kutoka Uganda, yeye anakuja kucheza na bondia kutoka mataifa mengine, ataweza kuiwakilisha vizuri nchi? Kitu ambacho watu wanakisubiri. Lakini cha pili, watu wakawa wamekumbusha lile pambano lake ambalo aliweza kupoteza pale Uingereza, na baada ya kupoteza lile pambano alitoka akatoa sababu, akasema kwamba kiatu kiliweza kumbana kwa sababu viatu vyake vilikuwa vimecheleweshwa wakati anashuka kwenye ndege, kwa vifaa vyake vilikuwa havijapatikana kwa haraka. Alivyokuja kuvipata akaingia ulingoni. Kwa hiyo mpaka anaingia ulingoni alikuwa hajapata begi lake ambalo lilikuwa na viatu na vitu vingine. Kwa hiyo akawa amepewa vifaa vingine, akawa amepewa kiatu ambacho kinambana. Mwisho wa siku lile pambano akawa amepoteza, akapata enka kwenye mguu wake. Kwa hiyo sasa akajitokeza akasema kwamba alipoteza kwa sababu kiatu kilimbana. Kwa hiyo watu wanamkumbusha, wanasema kwamba unavyosema wenzio wameweza kuifedhehesha nchi na uwezo wao mdogo, lakini pia wewe naye ni mmoja kati ya watu ambao walifedhehesha nchi kwa kiatu kumbana. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana huko mitandaoni, lakini kikubwa Hassan Mwakinyo amekerwa na matokeo ambayo ameweza kuyapata Twaha Kiduku dhidi ya bondia kutoka Afrika ya Kusini. Lakini pia ujumbe mwingine ukawa ameenda kwa Karim Mandonga Mtukazi kwa sababu pambano lake kabla hajapanda ulingoni dhidi ya Gorola walikuwa wana maneno mengi sana, ndio maana akawa ametweet akasema kwamba unapojiona uwezo wako mdogo upunguze kelele, huku akipigilia msumari kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanapambana kuleta heshima ya taifa la Tanzania kwenye mchezo wa masumbwi. Ndio maana akawa ameandika amesema kwamba wakati mimi napambana kuleta heshima ya nchi, kuna hawa kazi yao kushusha heshima ya nchi. Bondia, kama unajua uwezo wako ni mdogo, basi punguza kelele. Je, unakubaliana na kwa hiki ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo baada ya matokeo ya Twaha Kiduku lakini pia matokeo ya Karim Mandonga Mtukazi, unakubaliana nacho cha kusema kwamba kama uwezo wako mdogo basi punguza kelele? Tukutane hapa kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.